Ndugu zangu, katika mambo yanayosaidia vile vile kupata ladha ya ibada ni kujizoesha kufanya ibada za siri. Tuna swali swala tano, alhamdulillah ni faradh. Swali ya Ijumaa, alhamdulillah ni wajibu. Lakini kuna swala za usiku, kuna swala za sunna ambazo hazina adhana, hazina iqama, hazina kuitwa. Unaamka mwenyewe kwa khiari yako mwenyewe, unakwenda kutawadha mwenyewe katika wakati wa baridi na wakati wote mwingine, unasimama peke yako unaswali. Ibada hii inakuzoesha kupata ladha katika ibada, kwa sababu inakuondoshea ria. Sadaka za siri, almuhimu ibada zote zinazohusiana na mambo ya siri ndizo ambazo zinamzoesha mja, zinamkurubisha mja katika kuhisi ladha ya ibada yake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tukithirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe na mapenzi ya dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Katika hadithi ya Thauban Maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anasema Thauban, alikuja Jibril kwa mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Muhammad, qul tusma, ewe Muhammad sema utasikilizwa. Wasal tu'ta, naomba utapewa. Qult, anasema akasema, fa'allimni, basi nifundishe. Yani mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Jibril, basi nifundishe niseme nini na niombe nini? Qal, Jibril akamwambia, qul Allahumma as'aluk, ewe Mwenyezi Mungu mimi nakuomba hubbak, nipate mapenzi yako, niweze kukupenda wewe. Na hapa ndio dalili yetu, Allahumma inni as'aluka hubbak, ewe Mwenyezi Mungu mimi nakuomba nikupende. Wa hubba man yuhibbuk, na mapenzi ya anayekupenda wewe Mwenyezi Mungu vile vile niyapate. Wa hubban yuballighuni hubbik, na mapenzi yatakayonifikisha katika daraja ya kukupenda. Subhanallah. Ndugu zangu, hii ni dua muhimu ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutujalia tuweze kupata tuwe na uwezo wa kumpenda Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada kubwa yenye daraja ya juu sana na ambaye itatusaidia kutufikisha katika ladha ya ibada zetu mbalimbali.